Hey, hey. Nawambianga ukiwa Kenya unakuanga umetulia tu, unafanya kazi ile hand to mouth yenye wazungu wanaitanga hivyo, so haunanga anything like ukiwa boy, Umetulia tu, eh? Yako tu ni drip, umeparara, unalipa bedsitter yako, hakuna demu anakutaka juu wewe umesota, unaishingi tu bedsitter hapo, bedsitter yako hapo ni Rongai, umetulia tu, hausumbui mtu yoyote. Juu kwanza ukiwa nini, hauna pesa, unakuanga tu sura mbaya automatic, eh? Hakuna demu anakutaka. Then unapata ile chance kidogo tu ya kutoka Kenya uende Qatar, Dubai, Europe, America, UK. Unaanza kupata ya job kiasi, Unaanza kung'ara, unanunua Air Force nini, Jordan, unabuy yani ile nguo ulikuwa unataka, ulikuwa una wish. Pesa imeanza kuingia vizuri, hata skin inaanza kuglow yenyewe tu, inakuwa smooth skin, yani hata ukishika hivi unasikia ni kama yenyewe uko smooth, inateleza. So unaamua kuishi maisha yako kidogo kidogo, mademu ndio hao sasa wanaanza kukufuata sasa, wanakuona uko very handsome juu uko pale Qatar unachapa mboka yako, umeiva nini na nini, so mademu wanaanza kukufuata nini na nini. Same tu ukiwa Europe ni same thing. We, ogopa Europe. So ni same tu na Germany. Ukifika Germany unapatanga as long as uko na kapesa kazuri, kagari kazuri, mademu tu automatically watakupenda naturally tu, hawachaguangi sura. Hata kama unakaa mwizi ama ong'ong'o, na wewe ni chali mzuri, umetulia, unang'ara, yeah? You are driving a big machine, hao mademu wanakupenda. So in Kenya bado ni same, mademu bado watakupenda. Na sasa kuna hao machali they first ni kama wananga lugha. Unajua Mungu akikubless na pesa anakunyima lugha. Ona Porsche ziniti wanaendesha waguka. Hii Germany kuna mambo. So unapatanga you have money but hauna lugha. So inabidi kwanza uleweshe msichana pombe, umleweshe kumlewesha. Unalewesha msichana hata kama anakuambia hataki pombe. Unamlewesha, unamchipu. Ushamchipu, you go do your thing 1 2 3 4. Mnaamka asubuhi, haujui uko wapi. Umeamka na stranger. Yeye tu anaoga anaenda, ametulia tu. Na hiyo ni kawaida in Kenya. But me I find it weird because haina consent ile dem hajakwambia we can have sex or this and this. But in Africa majority ya wanaume hufanyanga hivyo. They go lewesha dem, wakishamlewesha they chipo, they do 1 1 2 3 4. Hiyo ndio lifestyle. Asubuhi anakulipia Uber unaenda. You've had sex with a stranger, wewe unaenda juu unaona kama ni normal. Ama unaona kama ni you can never report anywhere because you are drunk, you did it and then mkaenda. But it's wrong. So hiyo upuzi hukujanga huku Germany. Sasa ushapata kado fulani hivi nini na nini. Hiyo upuzi usilete Germany. Huku kuna ile kitu inaitwanga consent. Na dem akiwa mlevi hufai kumchipo. There are two things that will happen if you chipo a dem na ni mlevi ama amelewa. Ile kitu itafanyika ya kwanza ni either child support, ile mmepetana bila CD akapata ball, so child support lazima ulipe for 18 good years. Na huko hawachezi, the more the standards, the more the raise, the more the money, the more inakatwa. So unajua in the next 18 years will be subjected kukatwa pesa yako kwa payslip. Aliwaambia as long as unafanya kazi na mshahara inaingia, hawajali wao. Hata kama bado hujalipa nyumba, hujanunua food, pesa ya mtoi ishakatwa immediately. Huku waangalia ati oh, wanakuhurumia sijui oh, hujalipa nyumba. Immediately tu mshahara tu imeingia hivi, hata before uangalia kwa account ati pesa imeingia ishakatwa. So utakuwa unalipia child support for 18 years. The second thing ni jela. Mademu walami huku wanapatiwa first priority sana huku. Ile kwanza ukiwa black, wewe umeisha.
Alafu hata upatikane ulifanya sex na mtu na hajampatia ile consent. Hiyo ni miaka karibu 15 ndani. Miaka 15 unapelekwa ndani juu ya ujinga yako. So usiwahi chipo dem lami ati unakaa naye kwa nyumba. Hiyo ni makosa. Ukitaka vizuri, akiwa sober unaongea na yeye, unaambia ni aje, tumependana nini na nini, naweza enda date, mnaenda date, unamuuliza ni possible, anakuambia yeye, unampepeta akiwa sober, ile mko na ile consent. Hata ukapelekwa kotini uko na like ya chats nini na nini. But akiwa mlevi alafu amke sasa ako sober, apate mlifanya nini tabia mbaya, nakwambia kijana, utaozea ndani na huko wachezi, utaozea huko ndani mpaka ujue ulikuja nchi ya wenyewe, lakini wewe ukawa mjinga. Another thing inafaa uogope mademu wa lami ni unapata dem ako 16 years ama 17 years, but anakaa dem ako 30 years. Yaani sijui kulanga nini hawa mademu wa huku. Dem ako 16 ako na matiti na kila kitu, haga iko ishatoka. So wewe umetoka Afrika, haujui hizi story, hujakaa nao sana ndio ujue mtu underage anakaanga aje na mtu nini mature anakaa aje. So before katie demu yote, muulize ID. Akutolea ID kwanza, umuulize, are you 18 years and above? And then kuna some laws like in Germany, I think miaka ya kukunywa pombe ni 18 years. In the US June 21 ama nini, lazima ugoogle ujue kama unaweza mlewesha ama ukose kumlewesha, juu unaweza mlewesha tena ushikwe. Si ati umemrape, umelewesha underage na mtu yako 20 years unamlewesha, alafu inakuwa tena ngori. So lazima ugoogle ujue ni underage ama ako sawa. So unapatanga umekaa kutoka Kenya, umefika Germany, kuna mioto, nataka kuonja kamzungu. Hao underage wanakubali juu story mingi zenye wamesikia kuhusu black men na nini. So pia huyu underage pia ako na ile anataka kuexplore this black men wako na nini mzuri yenye wanasifuanga sana. Wewe unapata ume have sex na underage, so utashikwa, upeleke ndani, ufungiwe huko juu ya kufanya sex na minor. So Germany inakuanga ni story mob. So ukipatanga dem ni mlevi, achana naye kabisa, toroka. Juu kuna machele watakangi relationship, just to have sex alafu wanakutupa, have sex wanakutupa. So hii ndio kuanga njaro zao, like they go to clubs. Unajua club hufungwa around saa 8 hivi ama saa 10. So wanaenda club, wanakaa, wanakaa, wanakaa. Ikifika kitu kama saa 8 wanatoka nje, wanafungua gari yao. So wanatega tu mademu wamelewa. Hawajali kama ni black, Asian ama wapi ama mzungu. They chipo, they do 1 2 3 4. After hapo wanaachana. Hivyo hivyo tu. Hataki kukua ile into a nini relationship yenye iko ile stable, ile mko official like girlfriend and boyfriend. Kazi yake tu anataka tu sex iishe hivyo. Na wako wengi. And then kuna pedophiles huku tena pia. Hao tu ni watoto wadogo. Wakiwa under 18 years, atakupenda. Ukiwa above 18 years anakudharau. Yaani wanaume wako tu wametulia. So ukujanga Germany, be very careful. Hii mambo si mzuri. Most of the black people in huko jela walishikwa tu because of stories za 1 2 3 4, ujinga ujinga tu juu hawakuelezewa na mtu, then unajipata uko ndani umefungwa miaka yako yote kama mbwa. So guys, thanks for watching. Make sure to subscribe. Most of my videos wenye wana watch, they are not subscribed. 84%, only 15% wenye wamesubscribe ndio wana watch. So make sure you subscribe if you watch this video, and then I'll see you in the next one. Give the video a like.